Je, kusaidia mzazi ni lazima au hiari?
Eti kaka, kusaidia mzazi tofauti na ugonjwa ni swala la lazima au la hiari?
Ni swala la hiari.
Swala la hiari. Kwa nini swala la hiari? Bro,
Kwa nini ni hiari? Yaani tofauti na ugonjwa.
Tofauti na ugonjwa, maana ugonjwa ni lazima,
hana shida yoyote.
Ni swala la hiari au lazima?
Ni swala la hiari.
Kwa nini?
Kwa sababu nina matumizi yangu na yeye ana matumizi yake. Kama hajapata changamoto yoyote ile na siko vizuri, sio lazima nimsaidie.
Ah.
Yes.
Kwa hiyo ni kwenye ugonjwa ndo unashtuka kidogo namsaidia.
Sio kwenye ugonjwa.
Kuna mambo ya muhimu.
Kuna mambo muhimu. Akiwa na changamoto, niko vizuri, ni swala la kumsaidia.
Asante bro.
Kabisa.
Kwangu mimi lazima.
Eti mama yangu, kusaidia wazazi ni swali la hiari au la lazima, tofauti na ugonjwa, kwa sababu ugonjwa ni lazima. Je, kuwasaidia mahitaji ya muhimu kila siku ni lazima au ni hiari? Ni hiari. Kwa sababu gani hiari?
Sasa unajua wajibu wako, kwa nini mpaka ulazimishe?
Ah, okay. Kwa hiyo ni hiari kwa sababu una majukumu ya kufanya kwa watoto wako, si ndio? Ina maana mzazi kumrudia ile ni hiari. Asante sana mamangu. Samahani ndugu yangu. Kusaidia wazazi tofauti na ugonjwa ni swala la lazima au hiari? Maana ugonjwa ni lazima. Je, mahitaji muhimu ni ya lazima au hiari?
Ugali. Ugali.
Ugali. Ugali ni lazima au hiari?
Lazima ugali.
Ni lazima.
Wale.
Ehe, si ambaye kutunza umefika na unatakiwa utunze wa kwako.
Hata na muhimu, maana anakuangalia wewe.
Kwa hiyo ni lazima.
Lazima.
Kusaidia wazazi. Kwamba ni lazima au hiari?
Kwangu mimi ni hiari.
Kwa kweli ni hiari. Kwa sababu gani hiari?
Lazima.
Wewe ni lazima. Kaka mkubwa wewe?
Kwa mtazamo wangu kwa maisha yetu sisi wa Tanzania nafikiriaga inakuwa ni lazima.
Ni lazima.
Kwa maoni yangu.
Kwa ni lazima. Lakini amesha kulea ufike na ulea wa kwako. Kwani kuna lazima kurudi kumlea yeye?
Wewe unajibu tofauti na ile ambayo ulikuwa unataka.
Ah, ndio maana nataka nipate maoni yako.
Ndio maana nikakwambia kwa
maisha ya Kitanzania.
Maisha ya Kitanzania. Kwa mtazamo wangu ama maoni yangu.
Ni lazima. Ni swala la lazima au hiari?
Kusaidia mzazi ni swala
Ni swala lazima au hiari?
Hilo ni la lazima.
Ni la lazima. Kwa nini?
Kwa sababu si ni mzazi wako.
Kwa hiyo wajibu wa mzazi ni kulea watoto wake au ni kuangalia wazazi wake?
Wajibu wa mzazi upi? Mimi au mzazi wangu?
Yaani mzazi wako wewe ni kukulea wewe au wewe umlee yeye?
Mzazi alikuwa na jukumu la kunilea nikiwa mdogo. Sasa hizi ni jukumu langu mimi kumhudumia yeye.
Hapo watoto wako nani atahudumia?
Nitahudumia watoto pamoja na mzazi pia.
Kwa hiyo ni lazima, sio hiari.
Sio hiari.
Ni hiari.
Ni hiari.
Mimi navyosema nikiwa kama mzee. Sababu tata cha kusema hivyo ni kwamba siwezi nikateseka hata nataka sijui nikaingilia kwa wazee wenzangu kaneno hapo kwamba hata kana nikosa ka 1000 ukakataa kuliko ukasema mzee ameleta kero.
Ni kweli. Kwa hiyo ni lazima.
Ni lazima.
Basi sawa mzee wangu.
Haya tata.
Haya.
Haya.
Ni lazima. Sawa.
Kwani lazima?
Basi sawa.
Naam. Ehe.
Kusaidia mzazi kama wewe kijana tofauti na ugonjwa, swala la lazima au hiari?
Kusaidia mzazi tofauti na ugonjwa ni swala lazima, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia ni kwamba unapokuwa unasaidia mzazi ndipo unaongezewa miaka mingi, pia unapata na baraka. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye asaidii na ana uwezo wa kusaidia na muacha mzazi hivyo, ina maana analeta laana. Kwa hiyo kufanya swala hilo ni swala lazima kumsaidia mzazi.
Sababu kijana unapokuwa mzazi umefika, sawa, unatakiwa na utunze kizazi chako kifike. Kwa hiyo kuna lazima kurudi kwa wazazi tena kuwatunza, au wewe unatakiwa angalia familia yako.
Wewe kama kijana, kwa sababu una nguvu, wale waliokutunza ndio wazazi hawana nguvu tena, kwa hiyo inabidi watunze pamoja pia na kutunza watoto wako. Watoto wako akifika, pia watoto wako watakutunza na wewe. Kwa hiyo hivi vitu bana vinategemeana kwamba nani ana nguvu na umri wake uko vipi, ili muweze kupata kusaidiana. Kwa hiyo jambo ni lazima kumtunza mzazi wako, sio hiari.
Ni hiari.
Subscribe channel yetu kama hutojali, tafadhali subscribe and share.